Wana wa Israeli miaka 3.5 hakuna madhabahu hapa, hakuna hapa. Ila Mungu akaona hawa watu wanatakiwa umalize na Bwana. Jamani, haleluya. Elia akaenda kwa Ahabu kwa ujasiri akamwambia, waambie manabii wa tukutane Karmeli. Na watu wakaalikwa. Unaambiwa hivi, asubuhi na mapema watu wamejaa kwenye mlima, wengine juu, wakakosa mahali pa kukaa, ikabidi wakae mahali fulani chini ili kuangalia tukio lile. Manabii wa Baali walifika mapema. Baadaye ndipo Elia akafika, yuko mwenyewe. Elia anapofika yuko mwenyewe. Hey, wanamshangaa. Kwanza majamaa, unaambiwa manabii ya Baali hata mavazi yake alikuwa amevalia sare, yanatembea kwa madaha, kwa miondoko ya hapa na pale. Elia alipofika akawafuata. Wafalme wa kwanza sura ya 18 nadhani fungu la 21. Akawasogelea akawaambia, mtasitasita katika njia mbili hata lini? Ikiwa Mungu ndiye Bwana kwenu, fanyeni nini? Mfuateni. Ikiwa ndiye Baali ndiye Mungu wenu, fanyeni nini? Mfuateni. Wale watu hawakumjibu, wakakaa kimya kimya. Baadaye ndipo Elia akamwambia, kwa vile nyinyi mko wengi, leteni ng'ombe hawa wawili, mlete. Walipoleta, sikiliza, hata watu wakasema, mbona neno zuri hili? Akamwambia, anzeni kwanza kutengeneza sadaka yenu, muombe kwa Mungu wenu Baali ili aweze kuwasikia. Ngoja nikwambie, watu wametanga mbali na Bwana. Manabii kweli akasema ni jambo zuri, yakatengeneza. Ila akamwambia, hakikisheni hamweki moto chini ya madhabahu yenu. Hamweki moto. Ngoja niwaambie wapendwa, madhabahu zipo za aina mbili tu, aidha kwa Baali au kwa Mungu wa mbinguni. Hata unaposema namaliza na Bwana, mimi nakupendekezea uchague madhabahu ya Bwana. Yakatengeneza, yamemaliza kutengeneza, yakaanza kuomba, moto haushuki. Mpaka wakaomba, wakaanza kugaragara, wanajichana na visu na nyembe, Mungu wao hajibu. Mpaka Elia akaanza kuwatania, mwiteni Mungu wenu, labda amelala, mwiteni, mwiteni, mwiteni. Ndipo anakasirika zaidi sasa, yakaanza kujichanachana zaidi kama ilivyokuwa desturi yao ya ibada ya kujichanachana. Yamemaliza kujichanachana, sikiliza, ukafika wakati wa Elia sasa. Wa Elia sasa. Unaambiwa wana wa Israeli walilisubiri tukio la Elia kwa hamu kubwa sana, maana waliona wale manabii wa Baali pamoja na kuwaamini wao kwa muda mrefu, ila hakuna chochote kinachofanyika. Maana yake ni nini? Ibada yao si chochote. Nazungumza na mtu hapa, mwaka mzima hapo umeenda kwa waganga wa kienyeji na kadhalika, ila hakuna faida uliyoambulia hata hii, hata moja, hakuna. Hakuna. Ila ni kaimani kako tumekaelekeza huko, haipo. Lakini Elia aliposimama akamwambia, basi cha kwanza ni kutengeneza madhabahu ya Bwana, kwa vile kwa imebomoka bomoka. Na ngoja nikwambie, ili madhabahu ya Bwana itengenezwe, sikiliza, ili umuite mtu kwamba njoo utengeneze madhabahu akaitika, cha kwanza lazima madhabahu ya hapa iwe vizuri. Ni mtu aliyegeuzwa nia na kufanywa upya. Alipoambia tengenezeni madhabahu, na kweli wana wa Israeli kwa vile hapa wameshaanza kumwelekea Bwana, wakaanza kutengeneza madhabahu. Mzee wa kanisa unasema si ujenzi kule Sumwi. Ngoja nikwambie, bila mtu kuelewa hapa, tuko pamoja kuhusu umuhimu wa kazi ya Mungu tulionayo mabegani mwetu, Mungu aliyotupatia, bila kuelewa hapa tunaweza tukaimba mpaka majasho yakatutoka, lakini mtu hatoi ng'ong'ongo. Lakini ambaye anaelewa na yuko vizuri hapa madhabahu yake, wala sio kutumia nguvu, akiitwa njoo utoe, anamtolea. Kwanza tunapoingia mwaka mpya tu Januari hapa, tayari ana bajeti kwenye familia yake ya kazi ya Mungu iliyoko mbele yake. Madhabahu yake iko vizuri hapa. Lakini ambaye hayuko vizuri hapa, hata akisikia matangazo ya kumtolea Mungu anaona kana kwamba ni kelele, ni watu waliokoswa kazi. Ngoja nikwambie, hawa wazee wa kanisa na viongozi wana kazi zao, ila wanapiga kelele kama Elia alipopiga ya kwamba ikiwa Mungu ndiye Mungu wenu mchagueni, Ikiwa ndiye bahari, ndiye Mungu wenu, mchagueni. Wewe kazi yako ni kuchagua. Tengeneza madhabahu, wakajaza maji. Jazeni maji wasije kaleta visingizio. Wakajaza maji. Baadaye ndipo Elia akasimama akaomba ombi fupi tu, na ijulikane leo ya kwamba kuna Mungu katika Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Moto ukashuka ukailamba ile sadaka, watu wakashangilia. Jamani, haleluya! Mungu akadhihirishwa, watu wakamaliza na Bwana. Nyuma huko walikuwa wametanga mbali. Unajua mwanzo walikuwa vizuri, ila baadaye mambo yakawa nini? Vibaya. Na ngoja nikwambie, niliwaambia hata jana, ni heri uanze vibaya umalize vizuri. Tuko pamoja kabisa. Uanze vibaya umalize vizuri, ila sio uanze vizuri umalize nini? Vibaya. Na ni heri uanze vizuri alafu umalize nini? Vizuri kabisa. Mimi nakwambia kuna watu wanaanza vizuri ila wanamaliza vibaya. Yuda alianza vizuri kabisa, tuko pamoja, na yuko na Yesu, yuko na Yesu kabisa kila mahali, tena mtunza hela, ila baadaye akamaliza nini wapendwa? Vibaya. Usije ukamaliza vibaya. Uko hapa Kinyerezi, usije ukamaliza vibaya, maliza vizuri. Hakikisha madhabahu yako hii iko vizuri, inamaliza na Bwana. Ndipo Elia akawaagiza watu, nileteni hao watu sasa. Wakachinjwa mmoja baada ya mwingi. Unafikiri ni Elia aliyewachinja peke yake? Ni wana wa Israeli walioamua kumaliza vizuri na Bwana wao.